Wa wafalme, tena ni mwaminifu, kamununulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Akaonekana farasi mweupe, farasi mweupe, mweupe sana, na yeye aliyempanda ndiye mfalme wa enzi yote. Jina lake ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, tena ni mwaminifu. Kamununulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Akaonekana simba wa kabila, simba wa kabila, kabila la Yuda. Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na mihuri yake. Nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi likisema, anastahili mwana-kondoo kupokea utukufu na heshima. Akaonekana simba wa kabila, simba wa kabila, kabila la Yuda. Yeye ameshinda apate kukifungua kitabu na mihuri yake. Nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi likisema, anastahili mwana-kondoo kupokea utukufu na heshima. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina lake ladumu milele na milele, ni hakika ndiye yeye ajaye. Anastahili, anastahili huyu mwana-kondoo, anastahili sifa, heshima, yeye aliyechinjwa. Jina Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye. Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye.
Tunasema asante kwa Mungu wetu ambaye ametupa ibada nzuri ya Jumapili ya leo na jina lake libarikiwe sana. Amen, amen. Tunasema asante kwa mkutano wote mzima kwa namna muliketi na kufuata maneno ya Mungu. Bwana awabariki. Asante kwa kwaya zetu mbili, yani Yerusalemu na Injili kwaya, mubarikiwe na Bwana. Mubarikiwe pia na Bwana. Asante pia kwa mwalimu ambaye alitupa chakula kizuri kwa asubuhi ya leo. Ubarikiwe Bwana. Ubarikiwe sana baba. Tunamwalika mzee Zagabe akuye atoe matangazo. Na kwa mwisho tutazombea sadaka zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kipindi cha matangazo ambayo tutaenda kuyasoma kama vile imeandikwa. Matangazo yetu inasema haya yafuatayo. Juma la kesho ibada itafanyika kila siku tangu saa 10 kamili hadi saa 11, na tuna mgeni atakayehudumia na kanisa lote linaalikwa kila siku. Maombi ni kila siku tangu 6h30 mpaka 8h, yani ile maombi iliyoanza tena juma jana inaendelea juma kesho tangu 6h30 mpaka 8h. Wamama wote kwa ujumla wanakumbushwa ibada yao siku ya tatu, na kwa upekee wamama vijana siku ya tano, wote wakianza pasa moja. Mafundisho ya kuple itafanyika siku ya Mungu pasa 8 ndani ya Grand Salle. Saa 8 siku ya Mungu ijayo ndani ya Grand Salle, mafundisho ya kuple, yani bibi na bwana, na wote wanaalikwa pasa 8. Wajane wana ibada yao leo, kisha ibada hii ya kwanza ndani ya Grand Salle. Darasa la ubatizo linaendelea kupokea wafuasi wapya siku ya pili na siku ya ine. Wale wa asubuhi ni 6h30, wale wa jioni ni 15h. Usafi wa kanisa kwa juma la kesho. Kesho siku ya kwanza ni Selile Central, Mungu Akonkwa, Maurice na Kajabika. Siku ya ine ni Selile Amani, Mulemera na Kalbanda, na siku ya sita ni wajane ambao watasaidiwa na mashemasi wote. Nuru Kwaya hawakuwa pamoja nasi, wameenda kufanya huduma kwa njia ya nyimbo kwa kanisa la WTMC Park Bethel Mkonzi hapa juu. Mchungaji alifanya safari ndogo, lakini tutakuwa pamoja naye juma kesho, ndiyo maana hamkumuona hapa.